Yes, mtazamaji wa Manara TV, Shilole kulia kwangu na amependeza kweli kweli. Hongera sana.
Asante.
Kama mama ambaye tumeona post yako ambayo imeonyesha jinsi gani umefurahi.
Hakuna mzazi asiyojisikia raha kuona matokeo ya mtoto wake ni mazuri.
Ndio. Ndio.
Kila mama, kila mzazi anafurahia na anafuraha sana kuona mwanae amefanya vizuri kwenye mtihani, haswa huu wa form 6.
Lakini inakuwaga tofauti sana, wanasema unapoona mama mzazi labda ni mwanafilamu au anafanya mambo ya muziki, anakuwa anapata muda mchache wa kulea watoto na kusimamia. Mtoto wako amekupa furaha gani na kukuheshimisha kwa kiasi gani katika jamii?
Kila mtu na malezi yake. Mimi nawalea watoto wangu vizuri, sitaki watoto wangu waishi kama nilivyoishi mimi. Ndio maana mimi nimejitahidi kuwa mama bora kipindi chote cha malezi yangu kwa watoto wangu.
Sasa rasmi anaingia kwenye page ya Instagram au bado?
Hawezi kuingia bado kabisa mpaka amalize chuo.
Bado kabisa. Chuo hapa hapa Tanzania?
Hapana. Sio kama hakuna vyuo.
Ndio.
Vyuo hapa Tanzania vipo, ni vizuri sana, lakini kila mtu anaamua level yake anataka kumpeleka mtoto. Nitawaambia ni ataenda chuo gani. Sisi tukiwa tunasafiri itaonekana.
Unajivunia nini hasa?
Nafurahi kuona mabinti zangu wanafanya vizuri na wanakuwa wakinisikiliza na wanakuwa na hofu ya Mungu. Dini pia inasaidia kukaa na watoto, kuwaelezea, kuijua dini, kumjua Mungu pia inaepusha na vitu vingi sana.
Ni kama umeweka utofauti maisha yako ya mziki na watoto wako ni vitu viwili tofauti.
Sio ni kama ndio ilivyo.
Ndio ilivyo.
Mimi nikienda nyumbani ni mimi ni mama. Ushiroo nauachia getini. Mimi ni mama, mke mwenye kulea familia yangu.
Unatamani kuwa na mwanao labda naye anaimba siku moja.
Sasa sio yeye, yani nataka nikwambie hivi, yani katika familia anatokaga Messi, mimi ndo nitoka Messi.
Ndio.
Kwa hawezi kutoka Messi wawili.
Kwa Messi mmoja tu.
Messi ni mmoja tu.
Hongera sana lakini.
Nashukuru sana jamani.
Sasa si English na chenyewe kitaanza kuflow.
Makubwa. Umeona dada nilikwambia?
English kitaanza kuflow.
Kajigonga.